Zua, haya sio maisha kabisa. Ni msichana wa vipi? Kila siku ambua neno moja, kila siku takuwa naongea mimi sichoki.
Msi aishe basi.
Yaishe nini? Kila siku alifanya kitu kimoja, kila kitu ni hicho hicho. Kwa nini lakini mimi nilikosea wapi? Nilikosea wapi?
Basi pole, aishe.
Pole gani wewe? Kila time umeenda umeenda umeenda, nikikupigia simu zangu zote wazikata. Wewe ulikuwa uko wapi?
Sasa kama mtu yuko busy,
Uko busy na mambo yako, uko busy na ishu zako. Hapo sasa sitambuliki kabisa.
wajua issue gani?
Mimi ninachoka na maisha haya, mimi sitaki.
Sasa hayo ni yao. Pole,
Kila mtu aketi kivyake sasa, kila mtu angalie maisha yake. Inafika wakati mwanamume unachoka kabisa, wafanya vitu lakini mtu haelewi.
nisamehe mwenzako.
Habari yenu. Niko mtaa tatu, lakini ndewe zangu zimenituma kuwa kuna pigano linaloendelea baina nyinyi watu wawili. Nini tatizo?
Pigano, kuna majembe hapa.
Nisikize ndugu yangu, mimi naitwa,
Kuna majembe, umesikia kuna mapigano hapa.
nisikize tafadhali.
Shika shughuli zako.
Najulikana sio pastor, mimi sio pastor.
Pasta, hatuna haja ya maombi, tafadhali shika ishu zako.
I'm not a pastor my friend. Mimi naitwa Profesa Chiwawa. Nimekuja katika huu mtaa ili kusuluhisha kesi kama hizi. Magombania nini? Nini tatizo? Mwanzo kama mtu mzima nafaa niingie hapa katikati. Sija mkauana, damu yako na damu yake kukutana, kuna maradhi siku hizi kama unavyojua. Wewe ni mtu mzima, una ndevu zako, kwa nini unampokea huyu binti mzuri mtulivu, mashavu yake yamenawiri, uso wake mashallah. Nini tatizo ndugu yangu eh? Kugombana haifai. Umkabila gani wewe?
Wewe kabila langu la kuhusu nini? Wewe kabila langu la kuhusu nini?
Amakole anapata tabu sana mtoto wa kike,
Sasa ndo wamshika hivyo, umetumwa.
sio vizuri.
Umetumwa.
Sasa ukimgonga huyu, ukimgonga kwa mfano, ukimuumiza,
Ngoja nimtafute Mwakinyo.
nisikize kakaangu, mimi sijakuja hapa kwa vita, nimekuja kusuluhisha.
Sasa mbona umshike mabega? Ama wewe ndo ulikuwa naye? Wewe ndo ulikuwa Mwakinyo, Mwakinyo uko wapi?
Sio supu yope mawaidha jamani.
Nisikize, nisikize, nisikize ndugu yangu, kama nilivyokuambia, mimi ni profesa muamuzi wa vitu. Vitu vikienda hivi mimi naviweka sawa.
Haya, you are cheat, amua.
Hilo ndo swala muhimu unafaa kuniambia. Anakucheat, mnafaa mketi chini msuluhishe. Kugombana, angalia watu wanapoangalia kule, unampokea mtoto wa kike huyo eh, machozi anataka kutoka, nini tatizo?
You are cheat, nakwambia you are cheat. Haya, suluhisha, tuangoja suluhisho.
Sawa, umemcheat
Mimi sijamchochea, huwa nshukushuku tu.
bas. Kushuku haifai katika dini zote mbili, Kiislamu na Kikristo.
Aha, kishukshuku fantawa ni wewe, one cheat.
Kiislamu unamshuku, umemshuhudia, umemuona. Haya, sawa, tuseme umemuona, uamuzi wako ni gani? Unataka kumfukuza, umemtoa kwao mbele ya wazazi wao, ukasema utamtunza. Kwa nini umchukue? Kwa nini umfanyie hivi eh? Kijana, tafadhali punguza munkar. Mtoto wazuri kama hawafai kubembe, hawafai kufanywa hivi. Angalia sasa eh, mtoto mzuri kama utakamkondesha
Umeona anavyofanya?
ni sawa, ni mtoto mzuri.
Hizo ni shobo, ako na shida huyu msichana, mimi nakwambia.
Punguza munkar kaka yangu, mama, punguza munkar sawa. Huyu ni mumeo, si ni mkeo. Ingieni ndani mujadiliane mambo haifai sawa. Hebu jaribu kumsamea huyu, hajachiti, hajachiti, amekwambia kwa kinywa chake hajachiti. Nini tatizo? Regesha moyo wako nyuma bro, regesha moyo wako nyuma. Na dada, msikize kama mumeo sawa. Mambo ya kugombana gombana haifai. Umenielewa bro?
Umeeleweka.
Sawa, hebu mpe mkono basi. Pokea mkono, mkono kama
Niache basi, namsalimia mwenyewe.
haya basi, pokea mkono. Basi ingieni ndani, mambo mengine atafuata haya. Bro, nini mtoto mzuri kama wewe utaka umkondeshe, utetetete naye, kila mmoja aangalia. Ukimwacha yule wenzako atamchukua, wenzako atamchukua.
Haya, imeisha. Asante, Mungu akubariki. Haya, imeisha.
Sawa, mimi asanteni sana kwa kunisikiliza. Naitwa Profesa Chiwawa aka Pichi.
Ingia ndani we naye.